Gentlemen, hit them up with this one.
Ni pesa mali mapene chenche, palipo pesa paharibiki kitu, panga la shaba. Na hiki ndicho ambacho anatuthibitishia Kim Kardashian ambaye kwa sasa amekuwa akizungumziwa sana kuwa penzi na Pete Davidson, lakini pia masuala yake ya talaka na Kanye West. Lakini upande wa biashara yupo makilometa sana kupitia scams, joint venture pamoja na Fendi collaboration nyingine pamoja na Balenciaga, na hivyo kumfanya kutengeneza pesa sana. Na sio hivyo tu, masuala ya vipodozi na kadhalika. Sasa kuna hii taarifa positive ambayo imeanza kutoka tangu last week, na hii kudaiwa Kim Kardashian anadaiwa ku own private jet ambayo ali-order kutengenezwa from the scratch, na kwa sasa yeye ndo mmiliki halali. Hii ni private jet yenye gharama pesa za Kimarekani dola milioni 95, na inasemekana Kim Kardashian ameingia mfukoni kuongeza fedha zingine kwa ajili tu ya decorations za ndege hiyo kwa ndani, hasa upande wa mapambo na kadhalika, kuweza kutengeneza muonekano kama ambavyo ulivyo kwenye moja ya mansion ambayo anaishi huko Hidden Hills. So hivyo kupelekea kufikisha gharama za fedha dola milioni 150 ambazo ameweza kugharamika kuipata ndege hiyo. Inadaiwa ndege hii ina seat 18 pekee na ina mfanano mkubwa sana na moja ya ndege, yani private jet, ambayo alikuwa aki-own tajiri mkubwa ulimwenguni Jeff Bezos. Inadaiwa Kim Kardashian kwa sasa ameanza kuzipiga route kwa kutumia hii private jet, na kwamba last week siku ya Ijumaa alifly kutokea Italy huko Milan mpaka LA kwa kutumia private jet yake, na ndege hii ni G650ER ambayo nimekuambia kwamba ripoti mbalimbali zinadai kuwa ndege hii imetengenezwa tangu mwanzo na Kim Kardashian alikuwa akingoja kwa muda mrefu sana na hatimaye ipo mikononi mwake. Hii hapa ni SNS Mini Man.